Shooting of a political mobilizer Cecil Ouma at Parklands have intensified today as seven witnesses, including Principal Secretary for Youth Affairs Fikirini Jacobs' bodyguards, recorded vital statements at Pangani Police Headquarters. This report was filed by Athman Said.
39-year-old Cecil Ouma was fatally shot on Tuesday evening after police attempted to disperse a group that had allegedly confronted and attacked a senior government official as he left a public event. A dispute allegedly over 167 Kenyan shillings is said to have sparked the commotion that preceded the shooting. Ouma, political mobilizer, was found with a gunshot wound to the ribs and rushed to hospital. The mobilizer had attended a youth empowerment program in Kariokor, where he met the senior government official, with eyewitnesses now claiming the incident began after a group of youths asked the official for a tip.
Niliona PA ndiye alitoka mahali alikuwa amekaa akakuja kuongea nao vijana. PA wake ambaye anaitwa Felix. PA akakuja kuongea na yeye, na PA wa PS alipoongea nao vijana alielezea vijana anataka mtoe viongozi.
The youths alleged that the government official agreed to give them money and that Cecil, being a well-known mobilizer, was chosen alongside two others to accompany him to his vehicle to collect it.
Bodyguard alifukuza kila mtu. Akasema sasa kuongea na kila mtu, nataka kuongea na hao peke yao au ma leaders. Akaongea nao ma leaders, kumaliza na kidogo PS akamaliza shughuli yake. PS sasa anatoka. Bodyguard akasema mtu asihange kwa gari, mfungulie PS aende kwa amani, mtupie tu kiongozi. Ndio after kutoka akasema hatutaweza kubeba hao watu wote, hao watu watatu wote, mtupeni mtu mmoja. Akapewa huyo mwenye waliua, huyo Cecil Ouma Otieno.
Ouma is said to have returned with 10,000 Kenyan shillings, an amount the group of about 60 youths allege was too little to share.
Itatosha. Vijana wakasema hapana, mrudishieni hiyo pesa ili turudi kwa nyumba bila pesa, than ulete hiyo pesa hapa vijana waanze kupigana hapo, watauana hapa bure. Rudishia huyo jamaa pesa. Sasa ile kurudisha pesa, bodyguard akafunga mlango ya PS. After kufunga mlango ya PS, sasa akaingia ndani, akafunga mlango.
The youths claim they followed the official's vehicle on foot, expecting Ouma to return with a larger handout. However, upon reaching Outer Ring Road, they say a commotion erupted around the vehicle.
In fact, one of us ule rasta akaenda kwa kioo akasema, akaambia PS, tafadhali si ushukishe tu jamaa badala umpige hapo ndani. Sasa akang'ang'ana akateremsha kioo na ile nini ya ile button ya dirisha. Akatoka nje akasema, bro, hao watu wamenigeuzia hapa ndani.
Witnesses further allege that during the chaos, Ouma sustained a gunshot wound. The circumstances surrounding the shooting remain under investigation.
Angalia hivi amki, so akarudi chini. Sasa watu wakaanza commotion ya kwamba PS, mbona unapiga mtu risasi, mbona unapiga mtu risasi? Huyo bodyguard akatoka nje akapiga risasi juu. Watu wakakimbia, jam ikafunguka. PS akatoka na gari akaingia Pangani Police Station. Tulipofuata gari yake pale police station Pangani, tukapata kama already ashaingia pale, aka-incite maskari wote wakatoka na tear gas nje na marungu hapo nje ya police station.
The circumstances surrounding the shooting remain under investigation.